Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaangazia maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ambapo utafiti umeonyesha kuwa kundi la wanaume bado ni changamoto kufika vituo vya afya kupima virusi vya ukimwi. Mimi naitwa Shununa Haji, karibu. Ni maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoani Morogoro. Kikubwa hapa kufanya tathmini ya kina tangu kugundulika kwa ugonjwa wa ukimwi nchini miaka isiyopungua 40. Nini kimefanikiwa na nini kinahitaji kushughulikiwa ili kulinda afya za Watanzania? Huyu hapa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye anabainisha kuwa utafiti wa kitaifa wa viashiria vya ukimwi kwa mwaka 2022 na mwaka 2023 umeonyesha kundi la wanaume ni shida kupima virusi vya ukimwi.
Ndugu wananchi, serikali yenu kwenye hatua nyingine iliamua kufanya utafiti kwa lengo la kujua hali ya sasa ya ukimwi ilivyo hapa nchini, na matokeo ya awali ya utafiti huo ambao pia nitayazindua hivi punde yameonyesha kuwa nchi yetu imepata mafanikio makubwa ya mapambano dhidi ya ukimwi. Hapa nachoeleza ni ule ugonjwa wa ukimwi kwa ujumla wake. Tumeanza kuona inapungua, lakini bado malengo ya kutokomeza kabisa haijafikiwa, na ndio kwa sababu tunaendelea na kampeni hii. Na kwenye upimaji ndiko huko ambako tunaona wakina mama wanaongezeka sana kwa kasi kupima kuliko wanaume. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Na utafiti huu unaotambulika kama utafiti wa viashiria vya ukimwi kwa mwaka 2022-2023 unapima matokeo ya mwitikio wa kitaifa wa ukimwi nchini miongoni mwa watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 15. Hapa lengo ni kukadiria kiwango cha maambukizi mapya ya VVU, ushamiri wa VVU, ufubavu wa VVU kwa watu wanaoishi na VVU na utumiaji wa dawa kitaifa na kimkoa. Na kwa mujibu wa utafiti huo, taarifa za awali zinaonyesha kwa watu wanaoishi na VVU kiwango cha ushamiri wenye umri zaidi ya miaka 15 ni asilimia 4.4. Kati ya hao asilimia 4.5 ni wa upande wa Tanzania bara na asilimia 0.4 ni upande wa Zanzibar. Aidha, kwa kigezo cha jinsia wanawake, kwa jinsia wanawake ni asilimia 5.6 ikilinganishwa na wanaume ambao ni asilimia 3.0, kwa maana wajitokezi kwenda kupima. Kwa kuzingatia kigezo cha makazi, maeneo ya mjini ni asilimia 5 na vijijini ni asilimia 4. Ndugu wananchi, utafiti huo umebaini kwamba maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima zaidi ya miaka 15 yanaendelea kupungua vile vile kutoka watu 72,000 waliokuwepo mwaka 2016-17 hadi watu 60,000 kwa mwaka 2022-2023. Hii ni sawa na upungufu wa asilimia 0.18, ambapo asilimia 2.24 yao ni wanawake na asilimia 0.11 ni wanaume. Kwa hiyo wanaume ni wachache mno kwa sababu hawaendi kupima, hawajitambui afya na waanze kutumia dawa.
Kufuatia tafiti hii, Daily News Digital ikaingia mitaani kuzungumza na wananchi kuhusu umuhimu wa kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini wengi wakadai bado watu wanadharau ugonjwa huu.
La ukimwi, cha kwanza tujipange, tusiwe wabishi. Ukimwi upo, nasoma siara ni kweli, ila tatizo la Watanzania au watu duniani ubishi ndio kitu cha kwanza kinatuua. Lakini tukiwa serious ukimwi tutajipanga na tutafanikiwa.
Upo ushauri wako kwa vijana kuhusiana na janga hili la ukimwi?
Ushauri wangu ni mzuri tu kwa vijana, ila vijana tatizo, hata ukiwaambia na tatizo.
Kama mama mzazi, ushauri wangu ni kwamba swala la ukimwi natambua kabisa sindano haitasaidia, vidonge havisaidii. Si mliletea kondomu mara ya kwanza, kondomu zimesaidia nini? Hakuna kilichosaidia kondomu. Na katika mahesabu ambayo nasikiza kwenye redio, kwenye vyombo vya habari, ni kwamba asilimia ya maambukizi ya ukimwi yanazidi kupanda mwaka hadi mwaka, au uongo? Sasa ushauri wangu ni kwamba sindano hazitasaidia, vidonge havisaidii. Cha msingi watu wamuogope Mungu, wakinyenyekea wote, Wakampenda Mungu, wakaishi sawa sawa na maagizo ya Mungu, ukimwi utapotea.
Vijana wana roho kama mtu mzima, sawa? Kwa sababu ukisema kijana ni yule ambaye tayari ashakuwa na akili timamu, ambaye anatamani kuoa, sawa? Sasa akimshika Mungu atafunga ndoa ya halali, atakaa na mke, ataacha michepuko, atajiepusha na ukimwi.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Lakini je, mamlaka inayosimamia na kuratibu shughuli zote za mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi nchini inasemaje? Jumanne Isango ni mkurugenzi wa habari Ulahibushi, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania.
Kwa ufupi ni kwamba tulikuwa na takwimu za mwaka 2016 17, utafiti ambao huo unafanyika kila baada ya miaka 5. Sasa kwa mwaka huu wa 22 2022 na 2023 tulifanya utafiti mpya ambao leo Mheshimiwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazindua utafiti huu, na ndio tutafahamu tuko katika hali gani.
Lakini je, kuna uwezekano wa kupata labda dawa za kutibu virusi vya ukimwi ama ujio wa sindano wa kudhibiti maambukizi ya VVU?
Bado hatujakuwa na dawa hasa ya kutibu moja kwa moja virusi vya ukimwi. Tulicho nacho bado ni ARV ambazo zinaendelea kufanyiwa maboresho kati kulingana na virusi vinavyobadilika na namna zingine za kinga kama vile zinazoitwa PrEP na PEP, kwa maana ya vidonge ambavyo mtu anatumia kabla hajakuwa, yani anapokuwa anaona amewekwa kwenye mazingira ambayo anaweza kuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, pengine kubakwa au vitu kama hivyo, hiyo inaitwa PEP. Lakini pia kuna PrEP ya ile ambayo wale ambao wako kwenye mazingira kwamba anafikiri anaweza akawa kwenye mazingira ya hatarishi, anameza hicho kidonge kabla ili kuweza kuweka kinga asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya teknolojia na sayansi ambazo zinaendelea kuwepo, isipokuwa dawa hasa ya kutibu maambukizi ya virusi vya ukimwi moja kwa moja bado haijagundulika.
Kwa kumalizia, ushauri wako ni upi kwa jamii?
Tuna kauli mbiu tunasema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Kwa hiyo jamii, makundi ya jamii yote ambayo tunayo, wananchi tuwe mstari wa mbele, kuanzia na mtu binafsi mpaka na vikundi mpaka na jamii kwa ujumla, viongozi, sote tuwe katika mstari wa mbele na asiachwe mtu nyuma katika kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Utafiti wa viashiria vya ukimwi kwa mwaka 2022 2023 inaonyesha kuwa maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima wenye zaidi ya miaka 15 yanaendelea kupungua kutoka watu 72,000 waliokuwepo mwaka 2016 hadi 2017 hadi watu 60,000 kwa mwaka 2022 2023. Hii ni sawa na upungufu wa asilimia 0.18 ambapo asilimia 0.24 ni wanawake na asilimia 0.11 ni wanaume. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa na michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.